Mtazamaji, tuelekee mahakamani ambapo maafisa wanne wa polisi na mshirika wao wanadaiwa kuhusika na mauaji ya wakili Willy Kimani sasa wana kesi ya kujibu. Kesi dhidi ya watano hao waliofika mbele ya jaji Jessie Lesit itasikizwa kuanzia siku ya Jumatatu wiki ijayo. Afisa wa polisi Frederick Leliman, Stephen Cheburet, Sylvia Wanjiku, Leonard Mwangi na mshirika wao Peter Ngugi sasa wana kesi ya kujibu kuhusu mauaji ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri.
From defense.
Upande wa mashtaka uliwategemea mashahidi 46 kubainisha jinsi watatu hao walitekwa nyara tarehe 23 mwezi Juni mwaka 2016 baada ya kuondoka katika mahakama ya Mavoko ambako walihudhuria kesi. Washtakiwa wana jumla ya mashahidi 16 ambapo wanatarajiwa kuanza kujitetea tarehe 27 mwezi huu.
So the defense will commence on Monday 27th, and that's for the week. To facilitate the defense, I've ordered for the witness summons for all the witnesses indicated by their counsels, which is on record, as per the record.
Wakili wa marehemu Profesa Ben Sihanya ametaja uamuzi huo kuwa wa haki na uliojiri kwa wakati ufaao, huku akihimiza kusikizwa kwa kesi hiyo haraka.
Fortunate that we have taken 5 years and counting, but we must also appreciate the judiciary that they have also tried to do their best. So all of us really need to just continue working hard in the judiciary to make sure that at least we finish the next phase.
Nayo familia hiyo ilisimulia jinsi ilivyofedheheka kutokana na kucheleweshwa kwa kesi hiyo.
Miaka 5 imeisha na sasa tuko the sixth year. Muiruri family tuna hope iishe hii mwaka. Unaweza pata in a family kuna hata watu hugonjeka sukari, pressure, like parents hawawezangi kuhandle hiyo uzito wa mtoto kupotea na kupotea na hii njia.
Hivyo ulipata wengine wamegonjeka, wengine kujidumu sasa katika hiyo hali ya ugonjwa imekuwa ngumu sana. Every now and then you are in hospital, you are hospitalized.